Na salamu llahi ala alikhwa, tukiwa katika mwendelezo mzuri wa kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu. Leo tukiwa katika mwendelezo wa masomo yetu ya kujifunza, tukiwa katika hatua nzuri ambayo ni ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu. Kama utakuwa mara ya kwanza kushuhudia au kuangalia au umeona video hii, basi usiache kusubscribe na usiache pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na YouTube. Lakini masomo yanaruka moja kwa moja katika chaneli yako pendwa ya Chumber_68 ambayo inapatikana YouTube. Leo katika lugha ya Kiarabu tutajifunza kitu kinaitwa alkalima. Hili neno linatamkwa alkalima, alkalimatu. Katika lugha nzima ya Kiarabu imebebwa na neno hili la alkalima, mjumuiko wa sentensi zote, mjumuiko wa maneno yote, mjumuiko wa mfumo kamili wa lugha ya Kiarabu umebebwa au ni chimbuko linalopatikana katika neno hili ambalo ni neno la alkalima. Alkalima tukileta katika lugha ya Kiswahili tunapata kuwa ni neno. Nikisema neno, ina maana ya kwamba ni sehemu fupi ya lugha yenye maana fulani, au ni sauti inayotamkwa au inayoandikwa inayotaja jambo fulani. Kwa hiyo nikisema neno, ina maana inaeleweka vizuri katika upande wa lugha ya Kiswahili, lakini kwa upande wa lugha ya Kiarabu neno ina maana ya alkalima, na vile vile katika lugha ya Kiswahili neno lina vigawanyo vyake ambavyo vimeelezea neno ni nini. Lakini tukija katika upande wa lugha ya Kiarabu, alkalimatu limegawanyika katika vipengele vya aina tatu. Nikisema tatu, ina maana ya kwamba lugha ya Kiarabu yote ina vipengele vya aina tatu, au lugha ya Kiarabu haijatoka katika vipengele hivi vitatu ambavyo tunaenda kuvitaja leo. Kipengele cha kwanza ambacho ni kigawanyo cha alkalimatu ni al-ismu. Kipengele cha kwanza cha alkalimatu ni al-ismu, au kipengele cha kwanza cha neno ni ismu. Al-ismu katika lugha ya Kiswahili ina maana ya jina. Kwa hiyo al-ismu au ismu ina maana ya jina. Kwa hiyo jina lolote katika sentensi au lipatikanalo katika sentensi ya lugha fulani, basi inaingia katika neno, na neno kwa lugha ya Kiarabu ina maana ya alkalimatu. Kwa hiyo jina inaingia katika kipengele cha alkalimatu. Tukija katika kipengele cha pili ambacho ni cha alkalimatu ni alfi'lu. Kipengele cha pili cha alkalimatu ni alfi'lu. Alfi'lu ina maana ya kitendo. Kitendo ni movement, yani kufanya harakati ya kitu chochote. Ina maana vile unavyofanya basi inaingia katika sehemu ya kitendo. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu, namna unavyozungumza na namna unavyounda sentensi au unapoandika sentensi, basi huwezi kutoka katika kipengele cha ismu ambacho ni kipengele cha alkalimatu, na vile vile pia huwezi kutoka nje ya kipengele cha alfi'lu. Na kipengele cha tatu cha alkalimatu ni alharfu. Kipengele cha tatu ni alharfu. Harfu, alharfu. Alharfu kwa lugha ya Kiswahili ina maana ya kiunganishi. Kiunganishi kivipi? Mtu unaweza ukajiuliza, alharfu tulishasoma kwamba ni herufi, lakini alharfu hapa ina maana ya kiunganishi. Kiunganishi kwamba kuna viunganishi ambavyo katika lugha ya Kiarabu vinaitwa harfu na vipo katika vigawanyo tofauti tofauti vya herufi au katika vigawanyo vya alharfu. Ina maana herufi moja alifu Sentensi fulani au na sentensi husika. Kwa hiyo mpaka hapo itakuwa nimeeleweka vizuri alkalimatu na vigawanyo vyake, na vile vile nimeeleweka maana ya vigawanyo vyake. Kwa hiyo kama itakuwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe na usichoke kutufuatilia, lakini pia usisite kuuliza swali, kwani utakapouliza swali basi utatupa uvumbuzi ni kwa namna gani tunaweza tukakusaidia na tunaweza